Wanamuziki ambao wanavuta bangi kwa hapa Tanzania wanaanza kukaliwa kooni, kwani Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya amewataka wasanii wote wanaovuta bangi kuacha tabia hiyo mara moja kuanzia sasa, kwani tayari wameshaishikilia mkononi orodha ya wasanii wote wanaofanya vitendo hivyo, na kwamba mamlaka hiyo inakamilisha ujenzi wa maabara mpya ya ukaguzi na sayansi jinai yenye mitambo ya kisasa, na ikikamilika wasanii hao watapimwa na kuchukuliwa hatua. Ninamnukuu akisema, "Nitoe wito kwa wasanii wanaotumia dawa za kulevya, tuna orodha yao, tuna orodha ya wanaovuta bangi, tuna orodha ya wanaovuta heroin na cocaine, na tunawapa muda wa kujirekebisha. Hii mitambo yetu ya maabara ikikamilika, tutawachukulia hatua wote, tutawapima na tukijiridhisha mnatumia, mtachukuliwa hatua ikiwemo kufikishwa mahakamani." Lakini aliongeza pia, wafikishieni taarifa wasanii, tunawapa muda tu, maabara ikikamilika tutashughulika nao. BASATA tulifanya kikao nao na waliridhia tuchukue hatua, tutapeleka majina yao, hatutojali ukubwa wa msanii, hatutojali anapendwa vipi na mashabiki, ili mradi anatumia dawa za kulevya tutamchukulia hatua. Na alimalizia kwa kusema wasanii wengi wanashawishiwa na wasanii wenzao kutumia bangi na dawa zingine za kulevya. Narudia, tulikuwa hatujakamilisha ujenzi wa maabara yetu. Maabara yetu ikikamilika tutawashughulikia. Hii inaenda kuwaweka wanamuziki wengi wa Tanzania katika uangalizi maalum, ambapo msanii ambaye atakuwa ameandikwa jina lake na likifishwa BASATA ataitwa na atachukuliwa mamlaka ya kisheria. Ni nini maoni yako hapa kwenye jambo hili? Dondosha komenti yako hapa, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment.